Ladies and gentlemen, young boys and girls, welcome to Afande Deeno YouTube channel. Leo nakwambia tuko area Imara Daima. Na area Imara Daima kuna kuanga na manduthi zimesukwa. Na kama tunaelekea festival ya Christmas, lazima nikupeleke na mtaratara, lazima nikupambie page, lazima nikupambie roho, nikuonyeshe zile vitu zina trend huko mtaani, si ndio? Mavijana wanachukua nduthi, wanapeleka Riko. Wanaitengeneza na kuanganya. Wase wengi wamekuwa kibelieve tena sana ati nganya zinakuanga za mati peke yake. Nganya za mati peke yake, mpaka nduthi zinakuanga na manganya. Na leo niko na vijana wa nne wenye wamesemaje, leo tunataka kuja kwa mtandao tuoneshaje after umeshika nduthi, after umenunua nduthi, after umefungua duka yako ya kupamba nduthi, kuna shughuli iko. Wase wanataka kuja hapo waonesha art yao, wase wanataka kutokea waonesha art yao, na venye unaona nduthi zinakam, venye unaona ni hao wase wanakuja, na leo wamesema ni aje, wanataka kushowcase talent yao, wanataka kushowcase mtaa kuna nature, kuna talent. Unajua vitu zingine kama hizi huwezi pata country nyingine, vitu zingine kama hizi zinakuanga tu Kenya, and Kenya is the capital city of Africa. So wacha niwapeleke na mtaratara venye leo shughuli iko, si ndio? Ni vijana wamejawa na mbwembwe, wenye wamejawa na furaha, na leo wamesema ni aje, wanakuja na wasichana wao wakuje kushowcase talent yenye iko mtaa Nairobi. Juu wanasemangaje, karibu Kanairo, karibu wapi, karibu Kenya. Venye unavyoona cameraman, shughuli iko hivi. Vijana wananyambisha kunyambisha, wanasema leo ni leo, msema kesho ni mwongo, sema kesho ni mwongo, ndio. Msimu ni wa Christmas, wasee wako on mood. Skills, talent, Kanairo inalipa. Siku hizi si ile time ulikuwa watu kule mbuku ndo upate pesa zi. Siku hizi unaweza kula mbuku na ukosa kupata shughuli yenye umekulia mbuku, si ndio? So tokea mtaa, tokea kwa street, kuja showcase wa talent. Kama ni art, kama ni rider, kama ni salesman, tuko leo tunakupiga support na tutakuwa na wewe kila each and every time, si ndio? Venye unavyoona cameraman, hiyo ndio escort ya Mercedes Benz, KCB. Waoneshe kaka, waoneshe kaka. Karibu Kanairo, karibu Kanairo, karibu Kanairo, karibu Kanairo. Nisimame hivi, si ndio? Nisimame hivi ndio tumongo tuishie. Ah, tusonge kiasi bro. Wacha kudance.
Kwa kijana unashinda ukiwa umetulia hapo kijani kama bulb, unasema hakuna mboka, hakuna shughuli, si ndio? Wacha nikuletea makajana wa Kanairo, makajana wa mtaa wenye wanakushowcaseaje kuna mboka. Wacha kushinda ukiwa umetulia kwa nyumba kama bulb, si ndio? Ni aje my guy?
Yeah.
Uko fiti?
Niko fit.
Leo tuko na nani?
Leo tuko na Marcos hapa cha yake Charlie Chaplin.
Ehe.
Watu wananimesia kama Charlie Chaplin siku zote, si ndio? NDUTHI culture to the world.
Napenda, si ndio? Culture to the world.
Yeah.
Naona leo nduthi umesuka, umetokelezea mtaa, siri ni gani tupatie idea ilitoka wapi?
Ni kujituma tu kwa kijana. Wewe unajua nini unataka kwa hii life, si ndio? Wewe unajua nini unataka kwa hii life, unajua nini unafaa kudu. Usitake kufuata mbogi. Tumia akili yako, si ndio? Siku zote.
Naona pia umetokea shughuli na mamse.
Ndio.
Mapenzi muhimu. Tunaelekea muhimu wa Christmas pia, msimu wa Christmas.
Msimu wa Krisi.
Ehe.
Tunafaa tunajibamba pia, mtu wangu peleka mama out na watu wa save bana.
Umesema watu wa save, si ndio? Ni aje kama wanakuchanga nani?
Poa sana. Shanti.
Shanti. Mnajua umefika hii area nimepigwa masimu mingi mpaka na mheshimiwa. Kuna mheshimiwa fulani amenipigia. Amesema nataka Brownski.
Hapo amepaka.
Hapa mpaka rangi.
Hapo amepaka roho safi. Hapo pole pole mheshimiwa, kama unanisikia pole.
Itabidi amekuja pole pole.
Itabaki umenisamea.
Ehe. Kama rides zinakuangaje?
Eh?
Rides zinakuangaje?
Poa tu.
Ehe.
Eh.
Ilikuwaje uka demu mrembo kama wewe ukapenda kijana wa nduthi amesuka nduthi hivyo? Ni rare sana.
Ah, love is blind.
Life is blind.
Eh.
Ehe.
Mhm.
Unaweza ambiaje mayouthman wengine wenye wametulia mtaa wanasema sijui nini bla bla bla, siwezi date msee wa nduthi, siwezi fanya hivi, ni watchman, askari, lazima ukuwe na kitu.
Ah, sa hakuna kitu naweza waambia, so mtu tu afuate tu chenye wenyewe Mark amesema hapa. Kila mtu.
Kwenye mark, love is blind.
Eh.
Wafuate tu. Si ndio? Bazanga na pia nduthi umesuka. Imekukosti mangapi hivi?
Estimation, sema tu kweli. Mbao na mbao na.
Mbao na kusafisha ika hivi.
Na hata hiyo ni kidogo. Kuna watu wametumia hata kachwani hapa, kuna ndugu yangu hii imefika 50.
Ehe.
Mimi sasa mwenye mkulima mdogo iko hapo mbao na.
Ehe.
Lakini kama unajua uko mfuko poa, suka senke mtu wangu. Hii ni asset.
Hii ni asset. Wanasema hii ni asset.
Uki maintain pia na ku maintain.
Ukimaintain pia ina kumaintain.
Uki maintain pia na ku maintain.
Hii ni kama ni ofisi.
Ili kando ile ofisi, ile kazi.
Yeah. Kwa hivyo.
Usikae area useme hakuna mboka nini. Piga wera mtu wangu. Na usikule rahisi.
Usikule rahisi.
Usikule rahisi.
Na usikule yote umalize.
Life ni fupi. Life ni fupi.
Kumbuka kijana amekuambiaje, piga savings. Ni aje my G? Box up imeweza the Red Devils. Wewe ni msee wa Man U.
Hizi bike ndio red, lakini si story na Man U.
Wewe unafanya kitu gani wewe?
Supportigi bora.
Acha tuachie hapo. Tusiingie deep, si ndio? So leo tuko nani maji?
Mimi naitwa Veni, ni hiyo tu ndo jina kila mahali.
Veni ndo jina. Unaona umejituma, boxer ni safi manzi imeweza. Mayuti unaweza waambiaje pale mtaa mwenye anasema hakuna mboka?
Hakuna siku utakuwa na mboka, ni wewe ujitume tu.
Hiyo ndio jitume. Hii idea ilitoka wapi ya kusuka nduthi hivi?
Hakuna.
Unajua kila msee hapa naona kuna idea yake.
Mimi nilishika tu bike nikaona zinapimpiwa, nikaamua tu kujoin hiyo NDUTHI culture.
So ulipeleka kwa shop ya msee mwenyewe suka nduthi akakusukia hivi ama idea ni yako?
Hii idea ni yangu, mimi sijapelekea msee.
Ehe.
Mimi ndio designer wangu hapa kwa kila kitu.
Kila kitu umejibaia, umejifanyia. Imekukosti kama ngapi hivi bro?
Hivyo sasa. Walai vile ilisemekana tu karibu chwani.
Karibu chwani. Pesa ya nduthi iko kando.
Si pesa hiyo ni ku customize tu hivi vile iko.
Ehe.
Bado hujaguzia ya bike ile ya kukam. Hiyo ni kando tu.
Hiyo ni kando. Saa zingine masanzi wapendangi kusikia hizi, si masanzi pekee yao, mpaka machairman wa stage wapendangi kusikia hizi vinyambisi. Wanasemanga vijana wote wako na vinyambi, sijui mara huu mara huu.
Lakini sasa hiyo ndo raha yangu mimi, though tunasumbuliwa, si wote wanazifurahia, tunasumbuliwa lakini tunakaza tu place, tunashikwa pia tunajisolve, tujue huwezi ishi hivyo.
Si ndio? Umesema manze ni kujikaza na ni kurisk, si ndio? Tuko na El Croco mwenyewe.
Moro na kwangu umekasirika.
Mbaya.
Habari ya jioni.
Best.
Huyu ndio head boy mwenyewe. Wanakutambua sana makajana mtaa by then ile na hapa unajulikana. Tasia pia unajulikana kiasi kiasi.
Kila mahali. Yes, sio Paipu tu na Tasia. Countrywide. Countrywide. Mpaka majuu.
Countrywide mpaka majuu.
Mbaya.
Majina ni gani kwanza wachangie?
El Croco. El Croco kila mahali.
NL Croco kila mahali. Naona nduthi umesuka. Huko umeishikilia sana vizuri tena sana.
Nduthi yangu bado sijasuka. Bado najaribu.
Yenye inakaa mnyama.
Sijafika mwisho, hii bado.
Iko bado.
Hii bado.
Manzi inakaa mnyama, mimi niliona mara ya kwanza na nikabambika nayo. Hii customizing yote nani ali idea nilikuja nayo?
Hey, idea ni yangu mzee. Idea ni yangu. Hakuna akili ya mzee hapo.
Imekucost kama mangapi so far? Kila kitu ni yako.
Kila kitu ni yangu.
Imecost kama mangapi?
Hii hey, around 40 45.
Unasema bado.
Bado sana.
Unataka kuongeza nini tena?
Hey, bado. Hii peng bado inaitisha.
Bado inaitisha.
Eh, huyu mpoa bado anaitisha.
Ama umeita mpoa na yenyewe ni mpoa. Unajua lazima mpoa ukuwe umemsuka, si ndio? Ukitaka mpoa kwako atoke vifiti, lazima ukuwe umemsuka. Tuko na jamaa mmoja hapa amanzi amesemaje, kuchoka si rahisi mpaka amekuwekelea screen. Niaje my guy?
Poa sana jo.
Wanakuitangaje?
Mimi naitwa Ali.
Naona umetuwekelea mpaka screen. Uogopi kuanguka ukiendesha?
Sikwangi mtu wa mambio jo.
Ehe. Pole pole.
Pole pole.
Sasa hii screen customer naiona ama ni yako tu peke yako?
Hapa karibu kila mtu ni design yake.
Ehe. So who came up with this idea? Ni yako ama wewe mwenyewe?
Idea ni yangu. Mimi mwenyewe.
Imekucost kama mangapi?
Karibu 40 na bado naona haijaandikwa jina, iko riko bado.
Iko bado.
Bado.
Bazenga anasema karibu 40 lakini bado haijafika. Napenda. Juzi tulikuwa Kajiado, mimi sikuenda. Mlikuwa. Nani alifika? Mlifika? Wacha tuanze hapa. Juzi ulikuwa Kajiado, alikuwa ameenda ilikuwa ni Children's Home, si ndio? Mimi nilipangwa mboka lakini lazima tuenda tutokea siku yangu, si ndio? Tuambie experience kwa road ilikuwaje?
Experience yangu kwa hiyo road ilikuwa bie, ilikuwa poa, acha tuseme ilikuwa fiti cause hakukuwa na any issues. Though tulikuwa na ka accident kamoja, but tunaombe huo boys wetu akuwe poa. Hata quick recovery, na tunashukuru wale tulirudi area tuko fiti. Si ati kila road trip watu wanasemaga ni kurisk. Hii kitu ni fun. Ni fun by the way. Unaweza pata ndio mpiga job wiki mzima, unapata aka kasande, wacha at least niende nitembee. Hii kitu tunaita senke, hii pengo. Na mimi nashukuru sana Nduthi Culture. Nimetembea Kenya vibaya sana. Mahali sijawahi fika nimefika. Ndio maana nasema Nduthi Culture to the world. So last time hii tulienda Kajiado, tulienda charity, tulienda children's home. Si ati tunaenda road trips peke yake, kuna vitu zinapangwa pia, tuna raise funds za watu hii pia. So next time tukipanga pia tutawaalika kama, acha tuseme guests of honor. Tutawaita kama guests of honor, mkam mtujoin. Na usikose kutokea. Ni fun sana. Just try it once na uta regret. Trip tu moja na uta regret.
Trip tu moja.
Trip tu moja uta regret.
Atakuwa nabisha kila siku akitisha zingine.
Ni kuna hii.
Umesikia manzi, wacha kwa nyumba kama bulb. Trip tu moja na uta regret, si ndio? Kama mtabonga. Kama ni kama kufika Kajiado. Bazi yangu ulikuwa Kajiado?
Mimi sikufika walai.
Wewe kufika. Acha kwanza tubonge wenye ulikuwa Kajiado. Alikuwa ulikuwa Kajiado kweli?
Eh, nilikuwa inani.
Ehe. Experience ilikuwaje niambie?
Ai, Kajiado hiyo trip jo ilikuwa best. Mwenye alikuwa ameipanga jo ilikuwa fine.
Iliweza. Nasikia pale ilikuwa ni mambo na charity, giving back to the community.
Eh, ilikuwa story na charity. Alafu na pia kulikuwa na Amani Smart, so like hakukuwa na vurugu. Yeah.
Watu wengi wanafanyanga kazi 20, from Friday, I mean from Monday to Friday ama Saturday, unapata weekend na place ya kwenda. Nyinyi kama Nduthi Culture mnaweza muongeleshaje, mnaweza mwambiaje?
Like maisha ni kujipanga tu. Maisha ni kujipanga tu na like Sunday kama Sunday ni siku ya tuseme ni ya church, lakini most of us sometimes unaenda church asubuhi, alafu hiyo time imebaki kiasi, jibambe. Jibambe ni hiyo time kiasi juu yenyewe kama weekdays yote uko mboka. Jipe hata siku moja tu ya kufurahisha mwili. At least pia roho isikie poa.
Maisha ni mara moja.
Maisha ni mara moja.
You only live once.
You only live once.
Kuna watu wanapendanga sana ku ride along na nduthi kama hizi, lakini wanasema wale vijana sijui mara oh, sijui mara oh, sijui mara oh. Advice mnaweza waambiaje? Huyo mtu unapatanga amejifungia kwa nyumba 24/7. Stress ni wa watu, si ndio? Depression ni wa watu, wase wamesota.
Unapata msee ana place ya kutembea na labda ako na karuabi lakini hajui mahali anaweza enda. Tunaweza mwambia atoke mtaa tumfikishe mahali, mnaweza offer activities kama hizo.
Kupeleka
Tuseme msee ameboeka kwa nyumba na place ya kwenda. Nyinyi kama Nduthi Culture mnapanga ma road trips za zingine ma street ma trips. Mnaweza mwambiaje msee kama huyo?
Si kama huyo mtu, kama personally mimi akiniambia nataka kwenda, kama venye tulienda Kajiado, unambeba unampeleka tu. Tulikuwa tumeenda charity kusaidia watoi wasikie pia poa. Yo.
Experience by the way kwa kweli kuangaje hiyo?
Ilikuwa fine, tulisaidia hao watoi, walifurahia, walidance, unaona wenyewe, unaona walismile wenyewe, unasema hukwenda bure, unaona.
Nduthi kama hizi most of the times zinakuanga zimekuwa associated na magwangi ma phone snatchers. Mnaweza Yes.
One thing to say. Hakuna venye nitasuka nduthi yangu hii design iko markable kila mahali, alafu mimi niende kupiga tapo na tena hii pen. Hiyo ni kitu haiwezekani.
Hiyo ndo kitu inakuanga ni ukweli.
Kindly, ni kitu haiwezekani. Pen kama ya Chaplin haiwezekani. Hii nduthi iko markable TikTok wapi wapi. Hii nduthi imeenda viral. So like huwezi niambia ati hii nduthi imeandikwa Veni itaenda ipiga tapo. Haiwezekani.
Nimepigana vita mingi sana, hiyo kitu sita edit. Nimepigana vita mingi sana nikiwaambia nduthi iko na kinyambi, haiwezi chafua mahali. Juu kama ni kuepe itaepaje?
One thing. Kama wewe ni mtu mjanja, hakuna venye ndaiba na kinyambi. Nikiwa pale mtanisikia, nikipiga hivi mtanisikia. Mbona mwekele kinyambi? Kinyambi ni starehe ya mtu kujibamba. Kale kakelele ndo kana mbamba. But sasa hiyo kelele hata akiiba nayo, kuna mali ataenda kweli? Zi. So mseme ati nduthi za vinyambi ni za wezi ama nini, hakunaga kitu kama hiyo. Labda kawe ni gwangi, wewe ni gwangi kiwewe, kawe ni gwangi uko sawa, wewe hiyo ni maisha yako. Lakini God akuwa mjinga akikupatia hizi mikono mbili na miguu mbili ufanye job, si ndio? So jitume tu kama youth. Jitume tu kama youth. Hiyo ndio kitu mimi nitasema.
Unasikia venye wamesema na ni ukweli. Juu mimi siwezi amini aje nduthi kama iko smart hivi na iko market hivyo venye wamesema iko na tint kila mahali, ichafue mtaa na then aepe kuepe itakuwa ni ngumu tena sana. Final words tukimalizia, tuanze huyu, tunaingia Christmas bro. Mavijana pale wako kwa block, vijana wameingilia drugs sana sana. Yaani ni festive nyingine moja inakuanga deadly. Ukikosa kuwatch ama ukikosa kuwa msee watchful unaenda kwa kotini, jela ama hata ukimwi, ma disease zinakuja. Any advice to youths?
Kwa youths mimi nitawa advise jo, lakini unajua kila mtu, unajua kuna wa kusikia na kuna wa mwenye hatasikia. Lakini kama personally watu wa area kina Rene nini, mi waongelesha, tunajadiliana, wanajituma, wakomboka. So watu wengine tunaelewana, unaona kama mimi ni bro ya msee akiniambia nisifanye hivi, si unaona lazima nitii. Lazima nitii.
Kama watoto wamefunga shule, wasichana siku hizi wamekula wameshiba bana.
Naweza waambia jichunge, life si rahisi, maisha si rahisi, ni tough. Although umekuja huku nje, keep safe. It's not easy at all. Seme kama mdem kama mimi venye niko, nimetoka far anyway, lakini mpaka mahali niko nilijichunga. So mi naweza waambia vile mmekaa nje mjichunge, try to keep safe. Hivyo tu.
Amekwambia baby girl, baby girl keep safe, avoid a lot of nonsense. Ndio. Tukimalizia parting shot, nani atamalizia? Nimeongea sana, wacha tupatie Bazenga. Wewe ni mshy sana.
Mimi sipendi kuonekana kwa kamera.
Bazenga yangu parting shot tukitoka? Parting shot. Parting shot ni kama advice, ni kama
Mimi tunaweza waambia watu follow after hapo.
ikaje sasa.
Mtu follow tu pale TikTok kila mahali, yani si hata TikTok peke yake.
Kila mahali.
Kila mtu ako na jina yake.
Unajitaja. Kama wewe jitambulishe.
Mimi nitafute Raveni tu hivyo.
Then.
Kila mtu atasema jina yake na anapatikana mtandao. Mtu follow, mtu support. Hiyo tu.
Okay.
Ame mneti, siko mneti sana but mnaweza nipata kama either Marcos.
Sio sana, sema
Mtanipata mneti pia sana sana Instagram. Siko TikTok mostly. Instagram mnaweza nifollow Marcos_dot inc dot underscore italeta tu.
Kwa hivyo kama mko mneti utabonga. Sorry.
Mi niko Instagram _melanated_gem_.
Instagram peke yake. Nyinyi mnacheza chini, ana kiflow sana. Top shata mwenyewe.
Top shooter mzee. Jina ni El Croco. TikTok ni El Croco, FB Kebra X4.
Kila mahali. Unaona kama
Mimi TikTok naitwa Hadija Hadi, alafu Instagram naitwa Blend LALA, alafu Facebook naitwa Kwamboka.
We, jina zote ni zake. Kuna Mishiveve, kuna gani na gani na gani.
Mimi naitwa Ali. Mimi napatikana naye kila mahali. Kwa barabara. Kila mahali ukinitaka unanipata kila mahali. Bora uniite.